Mwenyekiti wa chama cha Chadema, lakini pia na viongozi kadha wa kadha ndani ya chama cha CCM, ndani ya chama Chadema, lakini pia na vyama vingine, yani vimeweza kulaani kabisa vitendo vibaya vya ubakaji, vya ulawiti, lakini pia na vitendo ambavyo vimekuwa vikifanywa kabisa na hata wale watu ambao wamekuwa na nyadhifa za juu. Tena akiweza kutolea mifano hata kama kuna kiongozi ama kuna mtu ambaye anajiona anafanya kazi serikalini au pia yupo kwenye kazi na sekta binafsi ambazo zimekuwa zikimfanya aweze kujiona kwamba ana uwezo wa kutumia pesa zake kwa lengo la kuwafanyia vitendo vibaya wanawake ama kuweza kufanyia vitendo vibaya hata wanaume, kuweza kuwalawiti, bali umekuwa ni moja ya mwendelezo mkubwa sana ambao viongozi wamekuwa wakilani siku na siku. Vitendo vimekuwa ni vingi sana ambavyo vimekuwa vikiibuka, yani linatoka hili linaingia hili. Kulikuwa na changamoto ya watoto kuweza kuibiwa, lakini pia kuweza kutekwa na kuweza kuchukuliwa viungo, wengine kuuliwa, yani mambo yamekuwa ni mengi sana. Tena hata kwa hili jambo pia limeweza kujitokeza, maana pia limekuwa ni jambo ambalo limeweza kulaaniwa kwa kasi sana, yani halijakuwa ni tukio zuri kwa wananchi, lakini pia limekuwa ni jambo ambalo inabidi liendelee kupigwa vita na wananchi pia inabidi waendelee kupaza sauti kwa asilimia kubwa, manake sio jambo la kulipuuzia, majambo la kulichukulia poa, ni jambo la kuweza kulaani kwa asilimia kubwa sana. Yani tukutane kwenye comment, ushauri, maoni ni ya msingi sana, usipuuzie kwa sababu hajakutokea wewe, bali leo hii ni kwa mwingine, kesho ni wewe.